Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hichi katika siku hii ya leo. Yawezekana ukanishangaa na mavazi nilionayo, lakini kwa dharura iliyotokea tumewajibika kufanya kazi katika mazingira kama haya. Huwapa unaosikia mbele, hiyo ni adhana ndani ya msikiti huu wa Masjidi Munawwara, ni Mwarusembe Kinene ndio kijiji chenyewe. Wanaposwali unapaona. Mengi wameyazungumza katika siku hii ya leo. Naamini wewe mpenda kheri utaguswa na hiki ambacho kinachoendelea katika kijiji hiki. Yawezekana unaswali katika msikiti ambao una AC zulia zuri, lakini ni masikitiko na itakuwa ni wenye kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hali ya msikiti huu unavyoonekana. Waumini kama unavyowaona kiukweli, wanasikitika. Hawataki nyumba ya kulala, hawataki gari nzuri, lakini wanachotaka wao ni mahala pazuri pa kuswalia, mahala pa wasaa. Hilo ndio hitajio lao kubwa. Mimi na wewe tutakuwa masul, tutakuwa ni wenye kuulizwa kama hatutakuwa ni wenye kuijenga hii nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni hali ya kusikitisha. Ewe Muislamu popote pale ulipo, hebu guswa na hii hali kama ambavyo mimi na vijana wangu tumeweza kuguswa, tukasema ni vizuri tukaingia ndani ya mji wa Kinene tujionee hali halisi. Uwanja wanao ni mkubwa, madrasa kwa kweli wamejitahidi walipofikia, lakini hali ya msikiti ni mbaya, ni mbaya. Siamini kama Mtume sallallahu alaihi wasallama kama angekuwepo angeendelea kuuona msikiti upo katika hali hii. Sikwambii kina Saidina Abubakar, sikwambii kuhusu kina Saidina Umar, Uthman na wengineo, wangejitolea kwa kiwango gani? Na kuomba ewe mtazamaji wa kipindi hiki, hakikisha unajitoa kwa hali na mali, sio kwa kutoa tu kwa kile ambacho umekiangalia. Naomba ufike Kinene. Naamini namba ya mwenyekiti wa msikiti umeipata, namba ya katibu umeipata, namba ya mwenyekiti wa kijiji umeipata. Fika katika mji wa Kinene ujionea hali halisi na ufanye kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naitwa Ustadhi Saidi Mpeta, ubillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.